Wakati. Mgeukie jirani yako, mwambie umechota baraka au umekuja kuduadua tu. Mwambie bado kuna muda wa kuchota baraka. Sawa. Basi sasa hizi tutafakari kuhusiana na mwaka wa Jubilei, kama tunavyosikia kwamba Jubilei 2023 2025, mahujaji wa matumaini, na kauli mbiu kwamba tunasema tumaini halitatutayarisha au tumaini halitatukatisha tamaa kwa lugha rahisi. Sasa mwaka huu wa Jubilei tumeitwa kuwa mahujaji wa matumaini. Lakini tumaini la aina gani hilo? Sio tumaini la juu ambalo linapuuza mateso, bali ni tumaini thabiti lenye nguvu linalozaliwa kutokana na mateso yenyewe. Ndio maana tuna msalaba mtakatifu. Kauli mbiu yetu tumaini halitatutayarisha au tumaini halitatukatisha tamaa inatokana kwenye waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Warumi 5:5. Huu sio msemo tu unaotufurahisha masikioni kwetu kwamba basi tunasikia na tunafurahi. Hapana, ni tamko la ujasiri ambalo linatuwezesha kuelewa kikamilifu kupitia uelewa wa maana halisi kabisa ya msalaba. Uelewa huu unatufundisha kupata nguvu na hekima ya Mungu, si katika dhana za kibinadamu za mamlaka na utukufu, bali katika aibu, udhaifu na mateso ya msalaba wa Kristo. Kwa hiyo hapa tunatafakari kuhusu Jubilei na hekima ya ajabu ya msalaba katika maisha yetu, maisha ya kila siku. Mtu sijui nyinyi mmeshawahi kuziona, mnazifahamu wote penseli, si ndio? Utofauti wa penseli na peni ukoje? Mtu anaweza kanisaidia? Mtu anaweza kanisaidia utofauti wa penseli na peni? Juu ya penseli kuna nini? Kifutio huwa kinatumika kwa kufanya nini? Kufutia. Vizuri. Sasa nitautumia huo mfano ili niweze kutoa nini maana ya Jubilei. Jubilei ni kama kifutio. Ni kama kifutio ambacho baada ya kuandika ukiona umekosa unageuza, unafanya nini? Unafuta. Sasa ndio ulikuwa muundo halisi kwa ukisoma Agano la Kale. Jubilei ilikuwa ina maana gani? Jubilei ilikuwa ni wakati ambaye Mungu anatangaza neema kwamba dhambi za watu zinasamehewa, wale ambao walikuwa na madeni wote wanasamehewa, wale waliokuwa wafungwa walikuwa wanaachiwa huru, na watu walikuwa lazima warudishie hata baadhi ya mali wale watu ambao walikuwa hawana. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa neema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kurudisha utaratibu fulani katika dunia, mtaa, katika jamii, katika dunia, familia na kadhalika. Ulikuwa kwa hiyo kama wewe ulikuwa tuseme kwenye kikoba huko una madeni, basi ule mwaka madeni yote ya kikoba yanafutika. Mwaka wa ajabu, mwaka wa rehema, mwaka wa nuru ilikuwa inaangazia. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wamenyang'anywa ardhi walikuwa wanarudishiwa ardhi. Umeona? Kwa hiyo na mateka, watumwa walikuwa wanafanyika kuwa huru. Hili lilikuwa tendo kuu la utukufu wa Mungu, onyesho ya mamlaka juu kabisa kuliko mamlaka za kibinadamu. Lakini kwa sisi wa Kristo, Jubilei inatupa maana yake ya kweli kabisa katika msalaba, ambao ni mabadiliko makubwa kuliko yote, kwa sababu msalaba umekuja kuleta mabadiliko makubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hapo zamani, kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani na kutukomboa, msalaba ulikuwa ni alama kwanza ya kifo cha wale, ya adhabu ya watu wale wanyang'anyi waliokuwa wanyang'anyi wasumbufu wa dunia ambao walikuwa basi inabidi wafe katika kifo cha aibu. Kwa hiyo msalaba ulikuwa ni ishara ya adhabu, Adhabu kwa wale wanyang'anyi. Ya kwanza ilikuwa pia ni ishara ya kushindwa, kwa sababu wewe fikiria kwamba yule mtu ambaye alikuwa ni mnyang'anyi, ambaye alikuwa anaonekana na minguvu, yani akija mtaani anatetemesha mtaa mzima, anakuja kwa bahati nzuri anakamatwa huyo mtu, alafu anafanya nini? Anatundikwa pale msalabani. Kwa hiyo kwanza moja ni aibu. Na ukiangalia msalaba hapa tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyosulubiwa, tumemvalisha hapo kitambaa hichi, si ndio? Lakini zamani ilikuwa hivyo, sisi tumemvalisha hivi kwa ajili ya heshima, lakini wenyewe walikuwa wanasulubiwa uchi kabisa juu ya mnyama. Ndio maana nasema hivi ilikuwa ni kifo cha aibu, umeona? Kwa hiyo kilikuwa ni kifo ambacho cha wanyang'anyi. Kwa hiyo ilikuwa ni alama ya kushindwa, kushindwa, umeona? Lakini baadaye sasa, baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuja kufa juu pale msalabani, maana halisi sasa inabadilika. Sasa anatuletea maana nyingine. Msalaba sio tena nani? Msalaba sio tena hali ya kushindwa, bali ni ushindi. Msalaba tena sio kwa ajili ya wanyang'anyi, inaonyesha, inadhihirisha upendo wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuangalia mambo jinsi historia ilivyokuwa watu wanapotumia msalaba na sisi Wakristo tunapotumia msalaba, inakuwa ni jambo gumu kidogo kulieleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mtizamo wa kidunia ni ishara ya kushindwa kabisa, ambayo ilikuwa ni adhabu ya wahalifu. Na ndio maana hata Mtakatifu Paulo katika Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto 1:18 na ile 22 mpaka 25 anasemaje? Kwa maana neno la msalaba ni upuuzi kwao wanaopotea, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wayahudi huita ishara na Wagiriki hutafuta hekima, bali sisi twahubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi kikwazo, kwa mataifa upuuzi. Upuuzi kabisa. Yaani inakuwaje sasa? Na bali kwao walioitwa Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa maana upuuzi wa Mungu una hekima kuliko wa mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko wanadamu. Sasa tuangalie kwa nini Wayahudi msalaba ulikuwa ni kikwazo kwao. Kwa sababu kwa Wayahudi kulikinzana moja kwa moja na matarajio ya Masia. Kwa nini? Wayahudi walikuwa wanamtegemea Masia ambaye atakuja kama mfalme mwenye jeshi kubwa, nguvu na uweza, ambaye kama David, ambaye angeweza kuja kufanya nini? Kuwakomboa katika utumwa ule wa Warumi. Sasa inakuwaje huyu ambaye sisi tunamuita Masia anakuja kufa msalabani, tena kifo cha aibu? Kwa hiyo kwao ilikuwa ni kidogo ni kikwazo kwao, ambayo yule ambaye walikuwa wanamtarajia kuwa mfalme tena mwenye jeshi tena mwenye nguvu anakuja kufa kifo cha aibu hivyo, ambacho kifo kilikuwa kinawaua wanyang'anyi. Kwa hiyo kwao ilikuwa ni kikwazo. Umeona? Na kitu kingine ambacho kilikuwa ni kikwazo kwao, kwa sababu kulingana na sheria, ukisoma Kumbukumbu la Torati 21:22, aliyesulubiwa alikuwa amelaaniwa na Mungu. Umeona? Alikuwa amelaaniwa na Mungu. Sasa utasemaje Masia wa Mungu tena amelaaniwa na Mungu? Unaona? Kwa hiyo ni contradiction, unajikoroga wewe mwenyewe. Kwa sababu yeyote yule aliyekufa msalabani kwa nani ni yule aliyefanya nini? Aliyelaaniwa na Mungu. Alafu tena Masia ambayo unasema Masia ambaye alikuja kukomboa duniani amekufa tena msalabani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa Wayahudi ilikuwa ni kikwazo kidogo. Hivyo Wayahudi waliona mtu yeyote aliyeuawa kwa kunyongwa au kusulubiwa kama mtu aliyelaaniwa, si kama mkombozi ambaye tunamshuhudia sisi. Zaidi ya hayo, walitazama Masihi atathibitishwa na ishara za kiushindi, miujiza ya kisiasa au maonyesho ya nguvu za mbinguni. Kwa hiyo walikuwa wanatarajia pia na ishara. Ndio maana nasema kwa Wayahudi walitarajia ishara, walitarajia ishara. Kwa mfano ukisoma Yohana 6:30, ishara zenye nguvu. Lakini Masihi ambaye tunamtukuza, Masihi ambaye tunamwabudu, Yesu ambaye alisulubiwa. Kwa hiyo maana yake nini?
Akauawa na Warumi. Kwa hiyo maana yake anaendana kinyume kabisa na matarajio yale yote ya Wayahudi. Jambo lililofanya ujumbe wa msalaba uwe kikwazo kikubwa kwao. Lakini tunasema hivi kwa mataifa ni upuuzi. Sasa ukirudi katika historia zamani, wale Wagiriki, kwa nini ilikuwa ni upuuzi? Wagiriki walikuwa wanaamini sana falsafa, mtu kutumia hekima, kutumia akili katika kufikiria. Kwa hiyo ilikuwa ni upuuzi kwa sababu haiwezekani wewe useme hivi Mungu aliyekuumba afu huyo huyo Mungu tena akamatwe hadi auawe msalabani. Kiakili ya kibinadamu unaona ni upuuzi, na ndio maana ukiangalia kwenye ile Paulo alipoenda na kuanza kwenye Matendo ya Mitume, alipoenda akaanza kuwaeleza wale Wagiriki, jamani, nimeona kuna miungu mingi hapa mmeandika, hata imefikia mkaandika mkachonga sanamu ya Mungu ambaye anasema kwa Mungu ambaye bado hatumjui. Umeona? Sasa mimi nataka niwaeleze kuhusu huyu huyu Mungu ambaye hamumjui. Paulo akaanza kuambia. Yaani akaanza kueleza kwamba basi huyu Mungu ni nani aliyokuja katika nguvu akafanya matendo mema, lakini baadaye wakaja wakamsulubisha pale. Hao Wagiriki walisemaje? Walisema hivi, Bwana Paulo, tutakusikiliza kesho. Yaani kwa maana lugha ya rahisi walimheshimu. Yaani kwa maana lugha ya rahisi kwamba wewe ni mpumbavu, hatutaki tena kuendelea kusikiliza hizo stori zako, kwa sababu kivyovyote vile haiwezekani Mungu ambaye ameumba kila kitu tena huyu huyu Mungu aje kufa msalabani. Yaani Mungu aliyeumba kitu dunia tena Mungu aje afe. Kwa hiyo kwa Wagiriki ilikuwa haileti sense, ilikuwa haileti maana. Na ndio maana walimwambia Paulo kwamba tutakusikiliza kesho. Kwa lugha nyingine kwamba wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, yaani stori zako hatutaki tena kuzisikia. Kwa hiyo walimheshimu kumwambia basi kesho tutakuja kuendelea, na nina uhakika hawakurudi. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo kwa wao maono ya Mungu yalihusishwa pia na nguvu. Sasa kama Mungu alikuwa ni Mungu mwenye nguvu, ni nguvu. Kwa hiyo kivyovyote vile asingeweza kufa msalabani. Kwa hiyo nayo hiyo ilienda kinyume na hekima ya binadamu, kinyume kabisa na hekima ya binadamu ambayo walikuwa wanafikiria. Hata hivyo, ni katika hatua hii ya unyonge na udhaifu mkubwa ambao Mungu anafunua mamlaka na upendo wake mkuu. Yohane 3:13 mpaka 17. Jinsi gani hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili afe kwa ajili ya wanadamu, na yeye anayemwaminia asipotee bali apate kufanya nini? Kuokolewa. Umeona? Kwa hiyo msalaba unapingana kwa sababu gani? Wao wanafikiria kwamba ni udhaifu, wao wanafikiria kwamba ni kushindwa. Kumbe msalaba kitu cha kwanza kinaonyesha nini? Kinaonyesha ishara kubwa au upendo, unafunua upendo mkubwa wa Mungu kwa binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Huu ndio msingi na uelewa wa msalaba. Nguvu ya Mungu inakamilishwa katika udhaifu na mateso. Kinachodhihirishwa kuwa upuuzi na kushindwa mbele za watu ndio nguvu na hekima ya Mungu ilipo. Mtakatifu Paulo katika Warumi 5:1 mpaka 5:1 mpaka 5 anaeleza kikamilifu kuwa hatupati tumaini pamoja na mateso yetu, bali tunalipata kupitia mateso yetu. Sio pamoja, bali kupitia mateso yetu ndio tunapata tumaini. Ndio maana nasema tumaini halitatutaharisha, tumaini halitatukatisha tamaa. Anaeleza mchakato ambao unatupatia mantiki. Umeona? Unapinga mantiki ya kibinadamu. Yaani ukianza kutumia tu akili yako, hekima yako bila kumhusisha Mungu, huwezi kuja kuelewa fumbo la msalaba. Huwezi. Haiwezekani. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukianza kutumia mantiki yako na ukianza kutumia akili yako, huwezi kuja kupata majibu kwa nini binadamu anateseka. Haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, katika mateso hapa Mtakatifu Paulo anasema hivi, katika mateso huleta uvumilivu. Kwa nini? Kwa sababu mateso yetu tunayapatanisha na yale ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mateso yetu sasa Chukulii mateso kama mwisho wa mateso. Na ndio maana nasema hivi, katika msalaba huwezi kuchukulia msalaba mwisho wa Ijumaa Kuu yenyewe. Kumbe msalaba na Jumapili ya Pasaka ni lazima viende pamoja. Huwezi ukaishia tu kwenye mateso, haiwezekani, itakuwa ni bure. Kumbe msalaba wenyewe ni lazima uelewe msalaba katika Ijumaa Kuu ambao unakamilika katika sikukuu ya Jumapili ya Pasaka. Ushindi ndipo hapo unapokuja. Lakini ukikaa ukaishia katika Ijumaa Kuu yenyewe, huwezi kuelewa nini maana ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mateso hutuletea uvumilivu. Hii ndiyo hatua ya kwanza katika safari ya imani. Mateso hutuletea uvumilivu. Chukulia tu mwanafunzi ambaye huyu mwanafunzi unamuona kabisa, hata wazazi unaona jinsi wanavyojitahidi. Mwanafunzi anasoma vizuri kabisa, anasoma, anahangaika usiku halali, wazazi wamemgharamikia kila kitu, alafu unafika mtihani wa taifa anafeli. Kwa akili ya kibinadamu na kwa akili ya ushindani wa kibinadamu, huyu mtoto ni failure. Sasa amefeli huyu. Lakini kwa akili ambayo kwa kupitia msalaba huyu mtoto anaweza akasema hivi, sawa, nitaendelea kusoma zaidi na nitamtumainia Mungu, kwa sababu kwa kuendelea kusoma zaidi na experience ambayo naipata zaidi, ninajijengea nini? Ninajijengea hekima zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kuvumilia, na huyu mwanafunzi kwa kuchagua kuvumilia anafanya nini? Kwanza anajifunza unyenyekevu, kwamba sio kila kitu ninachokipambania ni lazima nikipate. Saa zingine kwamba naweza nikapambania kitu lakini nikarudishwa nyuma. Kwa hiyo lazima niwe mnyenyekevu hata katika maisha yangu. Na ndio maana tunasema hivi, Mungu ana njia zake za kujibu, ambapo kwa hali ya binadamu tunaweza kusema hivi, Mungu ana njia zake tatu za kujibu. Njia ya kwanza, Mungu anaweza kusema hivi, umekaa, umepiga magoti, umeomba, Mungu naomba nisaidie, naomba nini, akasema mwanangu, chukua, ukajibiwa maombi yako. Hali ya pili ambayo Mungu anaweza akakujibu, ukapiga magoti na ukaomba na ukaona kabisa ni kitu ambacho ni sahihi, Mungu anasema hivi, mwanangu, subiri, muda bado, kwa sababu nikikupa hichi kitu saa hizi utapata majivuno, nikikupa hichi kitu saa hizi utanisahau mimi, nikikupa hichi kitu saa hizi utawasahau hata ndugu zako. Kwa hiyo subiri, muda wako ukifika nitakugawia. Na jambo la tatu ambalo Mungu anaweza akakupa jibu, kwamba ukapiga magoti ukaomba ukaomba vizuri ukaomba ukaomba kabisa mpaka yani ukinyanyuka unakuta kabisa magoti humu yamechunduka. Mungu anakuambia sikupi, sikupi hicho kitu. Kwa nini hakupi? Kwa sababu ya ubora wa roho yako, kwamba akikupa hicho anakuharibu roho yako. Ndio maana tunasema Mungu ni baba yetu mwema ambaye hawezi akakupa kitu ambacho kitaweza kuharibu uhusiano wako na yeye, kikaweza kuharibu uhusiano wako na jirani yako, lakini uhusiano wako na nafsi yako vile vile. Ndio maana tunasema saa zingine mateso yanatuletea uvumilivu. Katika mateso tunajifunza kunyenyekea, kwamba sio katika kila kitu tunachokiomba lazima tukipate, haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika unyenyekevu tunatia bidii zaidi na tunaweza kukua kiimani kwa kumtegemea Mungu ambaye baadaye anayabadilisha maisha yetu na kuwa fursa ya kujengwa. Kumbe katika mateso tuna fursa ya kujijenga zaidi, ya kuvumilia zaidi. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili, wazee wangu mtakuwa mnafahamu, wanasema usione nyani mzee amekwepa. Ndio maana yake, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa huyu mzee ukija kumletea mshale mwingine ambaye ataangalia tu atasema, bwana kijana we pita bwana, mshale huo si tuishakwepa mishale mingi. Kwa sababu gani? Ni shuruba ambazo amezipitia ambazo zimemjenga, amekuwa jasiri, amekuwa imara. Tumsifu Yesu Kristo. Sema uvumilivu pia huleta tabia. Kumbe kadiri tunavyosonga mbele kwa uvumilivu ndivyo nguvu yetu ya kiroho inavyokuwa na kuimarika. Fikiria Mtu anayeishi na ugonjwa sugu, maisha yake yamejaa maumivu ya kila siku na vikwazo visivyokoma. Hata hivyo anavumilia kwa imani. Kwa hiyo huyu mtu anavumilia kwa imani. Katika mateso yake yale yale kuna kitu fulani kinachojengeka ndani yake. Kuna kitu cha ajabu kinachojengeka ndani. Tabia ya kina ya subira, huruma kwa wengine. Ukikuta mgonjwa ambaye huyu mgonjwa ni mcha Mungu, huwa anakuwa na huruma sana kwa watu wengine. Ana huruma sana. Saa zingine huwa anajisahau yeye, anaombea watu wengine. Kuna mfano mmoja ambao huwaga naupenda kwa sababu ni mfano ambao nimeuishi mimi mwenyewe. Nilipokuwa masomo yangu huko Italia, kuna siku nikaenda kumtembelea familia moja ambayo ni ina mtoto, ni baba na mama na mtoto mmoja. Wana mtoto mmoja tu, lakini huyo mtoto ni anaumwa. Huu mfano huwa ulinigusa kwa kweli. Huyo mtoto ni anaumwa ugonjwa kidogo, mimi kwangu ni wa ajabu, sio kidogo, ni ugonjwa wa ajabu, kwa sababu yule mtoto nyama zake zinaoza tu bila zinaoza tu. Kwa hiyo ni mtoto wa miaka kama 16 sasa hivi atakuwa amefikisha, lakini ukimwangalia ni mzee karibu kama wa miaka tuseme hata 90. Kwa sababu gani? Nyama zinaoza, ni tofauti kabisa na ukoma, zenyewe zinaendelea tu kumchimba kumchimba kumchimba. Lakini familia ni wacha Mungu ajabu, hata huyo mtoto mwenyewe anayeumwa. Sasa katika kuenda nikawa nimebaki na yeye, nikawa tu kidogo nataka nifahamu katika mateso yake anayachukuliaje. Nikamuuliza, nikamwambia, je, katika mateso yako unamwambia nini Bwana wetu Yesu Kristo? Akanijibu, katika mateso yangu huwa namuomba Bwana wetu Yesu Kristo nisiweze kupoteza imani kwake, na siku baada ya siku nichukulie haya mateso yangu niambatanishe na yake kwa ajili ya ukombozi wa watu duniani na nafsi yangu. Umeona tabia, shajijenga tabia. Kwa hiyo anakuwa na subira, anakuwa na huruma, lakini anakuwa na imani thabiti, anakuwa na utegemezi wa kweli kwa Mungu. Tumaini lake halitegemei tena uponyaji. Kuna kipindi ambayo unakuta huyu mgonjwa hategemei tena kupona, lakini linakaa katika upendo wa Mungu anayekaa naye katika mateso. Yaani katika mateso yale yale anayoyapitia anamkaribisha na Mungu. Kwa hiyo anaendelea kuishi na Mungu katika mateso, sio akitarajia uponyaji wa haraka wala nini. Ikitokea Mungu amemponya, tunamshukuru Mungu. Ikitokea amemuita, tunamshukuru Mungu, lakini anabaki katika upendo ule ule wa Mungu. Kwa hiyo hapa mateso yake yanakuwa kama moto wa kusafisha dhabihu, yakimuunda upya na kumfanya awe chanzo cha nguvu, faraja na ushuhuda wa imani kwa wale walio karibu yake. Na ndio maana tunajifunza mambo mengi sana tukienda katika maombi. Na ndio maana watu wanasema hivi, katika maisha yako hakikisha sana umetembelea sehemu tatu: kundi la watu wenye kansa, ukimwi, wale ambao wapo mahututi kabisa, nenda kawatembelee. Sasa kwa mfano nenda kwenye wodi la watoto wale ambao watoto wale wenye kansa, ambao itakutafakarisha kwa nini mateso, na huwezi kuja kupata jibu, kwa sababu huyu mtoto kwa nini aje aumwe hivi? Huwezi kuja kupata jibu. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema hivi, jibu litatokana na jinsi wewe ambavyo utaelekeza mawazo yako. Ukielekeza ukarudishia jibu kwenye mtazamo wa mateso Ijumaa Kuu basi. Lakini ukielekeza jibu kwamba jibu tayari Bwana wetu Yesu Kristo alishatupa msalabani, basi utapata nini maana ya mateso. Ya pili wanakuambia nenda mochwari. Siku wewe toka tu, nenda tu mochwari ukapige pale hodi, kutana na wale wanao nani tunza mochwari, kwa bwana mimi nataka tu unizungushe tu mochwari nione tu au jamaa walivyolala. Ingia tu huko. Maisha ni kitu kidogo, maisha yanapita. Hapo ndio tunapokuja kuangalia kwamba hatuna haja ya kuwa na kiburi, kwa sababu uwe tajiri uwe maskini uwe nani, mwisho wako wa maisha ni mochwari tu pale, itapita tu kama walivyolala wenzio. Sasa kiburi cha nini? Na sehemu ya tatu ambayo wanakuambia tembelea katika maisha yako kabla hujafa, Ni jela kwa wafungwa.